Asante sana. Manne ya muhimu, mambo manne ya muhimu. Jambo
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, nilikuambia kwamba imefikia mahali ambapo William Ruto even to the church atakuwa anakuwa harassed, atakuwa heckled, atakuwa anatoroshwa mbio. Imefikia mahali. So guys, nilikuambia kwamba William Ruto intention yake ni kumake sure na split upande wa opposition ili Rigathi Gachagua asikuwe pamoja na Fred Matiang'i, Stephen Kalonzo, Eugene Wamalwa, Natembeya and Okiya Omtatah. Unaona watu wangu, because now hawa majamaa wakiunite then watakuwa wanapeleka William Ruto nyumbani. So chenye William Ruto anafanya, anataka kumake sure Rigathi Gachagua anabaki peke yake, Fred Matiang'i anabaki peke yake, then Wamalwa anabaki peke yake. Unaona watu wangu, and Natembeya anabaki peke yake akiwa kama kingpin wa Mount Kenya, akiwa kama kingpin wa Western, so that ile wakati yeye anaanza kufanya campaign seriously, na ndo William Ruto ameanza campaign, because nilikuonyesha jana venye close allies wa William Ruto wanatembea na mabags za do. Unaona watu wangu, so now William Ruto mwenyewe anaona kivumbi saizi, kila mtu saizi amemkataa kwamba hii serikali ya William Ruto haiendi sawa, tunataka kujaribu serikali nyingine. Unaona watu wangu, they want to try another leader ili kuona kama kuna utofauti. But William Ruto, the truth of the matter, in 2027 hakuna mtu atamvotia, kila mtu amekataa. And that's why unaona guys, Gen Z now plus residents na viongozi wa makanisa, they are now heckling President William Ruto. Unaona watu wangu, William Ruto motorcade inaweza kuwa inapita place fulani inaelekea church fulani, but ile place, kumbuka William Ruto huwa anapeana na kwanza do, ndiposa kikuja pale kutakuwa na hallucinations, tutakuwa na shangwe na nderemo pale ili kumkaribisha William Samoei Arap Ruto, isiharibu cameramans, isiharibu videos. Unaona watu wangu, because naona ikionekana kwamba the head of state anakuwa heckled, then kumaanisha Wakenya wote washatambua kwamba even that place, unaona even Rift Valley watu hawataki William Ruto. Kama Rigathi Gachagua alipata support wa watu wa Narok, ako na viongozi pale, ndio niambia kwamba William Ruto anasupportiwa na watu wa Rift Valley, kumaanisha William Ruto lake haliko in 2027. So guys, usijaribu kuswipe up hii video and show my like video siku ya Sunday leo. Acha Mungu aweze kukuonekania na kutetea kwa kila jambo, na zile moments tena unaenda kulike na kusubscribe hapo chini. Acha Mungu aweze kutetea na kupigania kwa kila kitu ambacho nakifanya kwa minajili ya kufanikiwa. Kwa hivyo guys, without wasting time, kitu ya kwanza William Ruto anaona kivumbi. Even men of God wanamuattack because William Ruto ameacha kufanya kazi, ameanza kutumia nini, pesa kufanya campaign. Unaona watu wangu, kufanya campaign, na anatumia watu kama kina Oscar Sudi kugawa hizi do. Na ndio maana unaona William Ruto ameamua kutumia hawa viongozi ama hawa wazee wa Rift Valley ili kupeana message kwanza kwa Rigathi Gachagua na entire Kenyans. Unaona watu wangu, kwamba acha tuachie rais afanye kazi up to 2027 because ako na term ya kwanza na kuna vitu anafaa kuvimalizia malizia. Hii ndio William Ruto. Unajua wazee walikuwa wameanza kupiga U-turn against William Ruto. But now William Ruto ameamua kufanya nini? Kurelease hizi do ili kila mtu aanze kumsupport. Unaona watu wangu, sikiza.
Leaders from across the political divide to exercise caution and wisdom in their utterances, especially on sensitive matters affecting the Rift Valley and the wider nation. Words have power. They can either build or destroy. We must avoid statements that may polarize communities or incite the nation. The Council further reiterates the importance of respecting all constitutional offices. Most important is the office of the President, which symbolizes the unity and sovereignty of our republic. Bishop Paul Leleito, the Secretary General of the Myoot Kalenjin Council of Elders. We are giving a press statement of our meeting today. We, the Kalenjin Myoot Council of Elders, the supreme and only legitimate body mandated to preserve and guide the socio-cultural Cultural heritage, unity, and well-being of the Kalenjin people. Hereby issue this statement as a voice of direction, reflection, and concern on matters affecting our community and the nation at large. The Myoot Council remains and is the only legitimate custodian of Kalenjin socio-cultural leadership. It is therefore the sole and authoritative voice on matters relating to our traditions, communal harmony, and societal conduct. On peace and security in the Rift Valley, the Council applauds the ongoing efforts by the government to restore and maintain peace across the North Rift and South Rift regions that have for long suffered from insecurity and banditry-related conflicts. These interventions are commendable, and we urge the government to remain steadfast in them. However, we strongly propose that the Council of Elders from affected communities be actively involved in ongoing and future peace-building efforts, as sustainable peace is best achieved through inclusive dialogue, cultural wisdom, and grassroots engagement. We therefore call upon the Ministry of Interior and National Administration to coordinate in these efforts. On historical injustices, we call upon the government of Kenya under the leadership of His Excellency President William Ruto Samoei to prioritize the redress of historical injustices that were meted upon the Kalenjin community by colonial regime and may not have been addressed by the successive governments. Addressing these legacies is key to fostering unity, healing, and sustained harmony within the nation. On responsible leadership and national unity, we urge all political leaders from across the political divide to exercise caution and wisdom in their utterances, especially on sensitive matters affecting the Rift Valley and the wider nation. Words have power. They can either build or destroy. We must avoid statements that may polarize communities or incite the nation. The Council further reiterates the importance of respecting all constitutional offices. Most important is the office of the President, which symbolizes the unity and sovereignty of our republic. And on environmental stewardship, we are deeply concerned about the degradation of critical water towers, including Mau, Cherangany, and Kaptagat forests. We call upon both the government and citizens to intensify conservation efforts. We also urge for strict regulation of timber harvesting and destruction of forest cover. As elders, we fully support President William Ruto's national campaign to plant 15 billion trees, and we call upon all Kenyans and all speaking communities in Kenya and Kenyans in large to actively protect and restore their local environments for the benefit of future generations. In conclusion, the Kalenjin Youth Council of Elders reaffirms its commitment to fostering peace, unity, cultural integrity, and national development. We remain available and ready to work closely with the government, communities, and all stakeholders to build a prosperous and harmonious nation. I will call upon our chairman.
Jina langu ni Benjamin Kitur, mwenyekiti wa Council of Elders, Myoot Council of Elders. Kulingana na statement ambayo tumetoa asubuhi ya leo, haya ndio mambo ambayo tumetaja, na hiyo ndio pendekezo letu tunataka ifikie watu wetu wote wa Kenya na watu wetu wote wa Kalenjin. Tuheshimu utawala tulio nayo kwa wakati huu na kazi ambayo inaendelea, mpangilio yote ambayo serikali inapanga, tuheshimiane, tupange iendelee. Na pia sisi kama jamii ya Wakalenjin Tunapenda amani katika Rift Valley. Tunataka watu wote ambao wanaishi katika Rift Valley tuheshimiane, tufanye kazi pamoja, tuache mambo ambayo inaweza kuleta msukosuko katika nchi, sababu kila mtu kama Mungu amekupatia nafasi katika area ya Rift Valley, ukiwa ni nane, tuishi kwa amani na tuhubiri amani, tujenge nchi yetu. Haya ndio tunahitaji. Mambo ya kampeni ambayo inaendelea saa hii, tunaomba viongozi wakati wowote wanapozungumza mambo yao ya siasa, wajihatari, wachunge maneno ambao wanaongea, kusudi waongee mambo ambayo inatakika na ambayo inajenga amani katika nchi yetu. Otherwise tunataka baraka ya Mwenyezi Mungu, tunatakia president yetu afya nzuri na aendeshe nchi kwa njia inayofaa. Asanteni sana.
My
Mimi ni Major John Sei, the chairman ya the National Council of Elders, na vile nimehudhuria kikao cha wazee wa Kalenjin, ningetaka kuambia wazee wenzangu katika jamii mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya kwamba wakutane pamoja na kuongea ili kama kuna jambo ambayo inalete furugu ama shida kisiasa ama kihusiano ya kijamii, wazee wachukue mstari wa mbele kutatua hayo maneno. Basi kwa hivyo yangu tu ni kusema wazee wote katika Kenya mzima, tafadhali tuige mfano ya hii kikao cha wazee wa Kalenjin. Amani, umoja, uwiano tunahitaji. Asanteni.
Pengine Emeritus, kulikuwa na jambo.
Unaona guys, and don't forget place William Ruto anaenda saizi ama his close ally anaingia saizi, slogan ni kumpiga Rigathi Gachagua, because hii chama ya Rigathi Gachagua ya DCP party inaendelea kukwaza ama jamaa zaidi, because watu wengi wanaenda kujizulu kuingia pale na tayari washaanza kujizulu, na ndio maana unaona watu kama kina Farouk Kibet, watu kama kina Kimani Ichung'wah na viongozi wengine wote close allies wa William Ruto wanampiga Rigathi Gachagua vita zaidi. Unaona watu wangu, sikiza.
Mwingine anatuambia na masikio ati sikizeni ground. Hiyo masikio tunamwambia sikiza ground, haitaki ukabila. Si ni kweli? Si nyinyi mnajua mkabila ni nani? Ama mjui? Tunamwambia asikize, Wakenya wanasema hawataki ukabi. Ikolomani haitaki ukabi. Yeye anatufunza maneno ya kusikiza ground. Mtu alipochukua miaka miwili hakukuja hata kujenga toilet Ikolomani. Leo atakuja kusikiza ground gani yeye? Ako na ground ya kusikiza Ikolomani hapa?
Tumeona kuna watu baada ya uchaguzi walikuwa wanatuambia kwamba hii serikali ni ya shares. Ati wewe Shinali, sababu wewe ni mjumbe wa ODM na wewe Mugabe ni wa ODM, nyinyi hamtapata maendeleo ya Kenya. Akasema hii share ni ya pahali moja inaitwa Mlima. Na hiyo wakati alikuwa anaongea tu lugha moja. Hata amewahi tembea huku kweli? Alikuwa anazunguka kwa mlima tu, si namna hiyo? Lugha ile anaongea ni moja, hata sisi huku hatufanyi nini? Hatusikii. Sasa wewe nakuuliza, unataka kusikia ground, utasikia na lugha gani? Utasikia Kiluhya wewe? Si ulikuwa unasema ni shares? Sasa sio ubaki na shares yako huko basi. Wacha kusumbua nani? Wa Kenya. Na wakati wengine wanapanga maendeleo, nyinyi mkiwa kwa chama zenyu za kina mama, wakati mnapanga miradi, sio chama itaendelea? Lakini mkienda kukaa kwa chama mkifanya fitina, mtaendelea? Mkifanya fitina mtaendelea? Ati fulani sijui ni mrefu, fulani sijui afanye nini, fulani, itawezekana? Mtapata maendeleo kweli? Sasa tunawaambia mambo ya kusikiza sikiza ni maneno ya nini? Ya fitina. Wewe ukitaka kusaidia Wakenya, kuja ambia Wakenya ajenda yangu ni 1, 2, 3. Tusonge mbele.
Hii Kenya ni ya kila mtu. Hii Kenya sio ya shares. Hii Kenya ukienda kwa constitution iliandikiwa watu fulani ama ni yetu sisi wote? Si ni yetu sisi wote? Kwa hivyo sisi tuko na right Na wale wenye wanasema shares, tunasema riswa. Shikari kario. Sisi zote tumezaliwa hapa, tutang'ang'ania hapa hapa.
Semeni no, no. Wakenya wanasema, na tumewasikiza vizuri, manake sisi ni MCAs, sisi tuko mashinani. Wakenya wanasema nyinyi mmekaa kwa kiti miaka mingi sana. Wanasema wakati wa enzi ya Jomo Kenyatta, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, sasa nini mnasumbua kijana Kipchirchir Samoei Ruto? Tumesema no kwa ukabila ya Kachetha. Semeni Kachetha. Wakenya wanasema tumesikiza tangu independence, rais wa kwanza kuchaguliwa na PhD called doctor ni William Samoei Ruto. Jomo Kenyatta alikuwa na PhD, Moi alikuwa na PhD, Kibaki alikuwa na PhD, Uhuru sa alikuwa tuna degree. Ruto yeye ni PhD holder. Tunaheshimiwa kimataifa manake tulichagua president ambaye is a doctorate president. Semeni amesoma mpaka permanent head damage. Wamama hoye! Ruto tena. Semeni hivyo, Ruto, Ruto, Ruto one more term. Ruto.
One.
Mungu awabariki sana.
Asante sana. MCA wetu mwingine tumpigie.
Mutakubali Divide Community Party? Pepo ya Divide Community Party ifanye nini? Ishindwe. Huyo mtu ni mkabila number 1. Kule bunge, mnakumbuka mimi ndiye nilikuwa presidential coordinator campaign za president. Tulipomaliza tumeshinda kiti. Huyu mtu hataki kuona Western Region ikiwa kwa serikali. Huyu mtu akasema hakuna viti tutapata kwa chair wa bunge, committees, commissions, appointments hatutapata kwa sababu hatukutoa kura. Huyo ni mtu tunaweza karibisha hapa? Tunaweza karibisha yeye na hiyo divisive community party yake? Hiyo community party yake divisive aweke kule Mount Kenya, na hata huo Mount Kenya hawamtaki. Yeye vile tulisukuma yeye nyumbani kwa sababu alikuwa anaongea mlima mlima mlima, tukasukuma yeye nyumbani akae nyumba. Yeye alikuwa half term DP, alikuwa half term, na saa hii sasa anaweza kuja hapa anatuambia na mambo ya one term. Tunamwambia 10 bila.
Mimi sitaki kunena sana. Sisi tumekuja kuchanga, hatutaki madoido mingi, lakini sisi timu hii ni ya watu wa ukweli, watu wa ukweli. Sisi hata Kakamega hii na Western hii, mtu akitembea akisema Shinali wanajua ni wa ukweli, wakisema Aseka wanajua ni wa miradi, wakisema Mary Emaase wanajua ni wa ukweli, si ndio? Ukienda kuchakua mtu mwingine ule, sisi tunajua kweli huyu muungwana na tabia zake, sisi tulimlea, tunajua. Utakuwa unatupatia heshima.
People. Lakini sasa hii tunaambiwa sikiza mwananchi. Tusikize mambo ya shares. Tunashindwa ndio tuambiwe mambo ya shares. Watu wa Ikolomani mnataka kuambiwa mambo ati lazima ukuwe na shares mahali. Ama utaenda mahali kwa chama ambayo inajumulisha watu wote, inasema chama ni ya watu wote, serikali ni ya watu wote, maendeleo ni ya watu wote.
Ruto, mambo ni matatu. Tumechoka na wewe. Mambo ni matatu, Ruto.
Burn that State House. Nitachoma hiyo State House, maanake iko na ukatili mingi huko.
Matiang'i for president. Lakini of course baba akishatoka. Kama Matiang'i alikuwa cabinet secretary na vitu alifanya. First of all, results za KCPE zilikuja in less than 1 month. Matiang'i amebadilisha mpaka uniform ya polisi. Ameweka mpaka basi ya shule.
Ukiona mtu ana support William Samoei Ruto, ukiona mtu ana support William Samoei Ruto, inafaa apelekwe Mathare.
Aende apimwe kama akuna akili timamu.